Kipa wa CHELSEA Edouard Mendy anaelekea kuondoka Stamford Bridge kwa nguvu kubwa. Kulingana na gazeti la Times, mlinzi huyo mwenye umri wa miaka 31 ana mkataba na klabu hiyo hadi mwaka 2025. Lakini kuna uwezekano mkubwa hatautimiza. Hafurahishwi na muda mchache wa kucheza anaopata msimu huu na kuna uwezekano mkubwa wa kuomba uhamisho katika majira ya joto ikiwa hali haitabadilika. Mendy pia hajafurahishwa na mtazamo wa wasimamizi wake kwake. Alikuwa tayari kusaini mkataba mpya huku mazungumzo ya awali kuhusu swala hilo yakifanyika, lakini wakubwa walizuia mazungumzo na kuelekeza nguvu zao katika kuongeza mikataba ya wachezaji wengine, huku Msenegali huyu akisalia mkiani. Mendy amecheza mechi 5 pekee msimu huu chini ya kocha Graham Potter. Sababu ya hii ni majeraha ya bega na vidole ambayo yalimtoa nje ya mchezo kwa muda mrefu. Hata hivyo, hii ilimpa Kepa Arrizabalaga nafasi ya kumuondoa kwenye nafasi ya kuanzia na Mhispania huyo kwa sasa ndiye chaguo linalopendekezwa na meneja huyo wa London chini ya mfumo huo. Haya yote yanazidi kumfanya Mendy kufikiria kuachana na klabu yake katika majira haya ya joto. Katika hatua hii, bado haijafahamika ni mwelekeo gani atauchukua iwapo ataamua kuondoka Stamford Bridge, lakini bila shaka kutakuwa na timu zitakazokuwa na hamu naye. Hata hivyo, alichaguliwa kuwa kipa bora mwaka wa 2021 na nafasi yake katika soka ya Ulaya bado inaelekea pabaya. Tuelekee Italy sasa ambako mtendaji mkuu wa Inter Giuseppe Marotta amefichua kwamba mshambuliaji Romelu Lukaku atarejea CHELSEA msimu wa joto baada ya kumalizika kwa uhamisho wake na kuondoka San Siro. Nikinukuu, mkopo ni wa msimu mmoja, hivyo Romelu atarejea CHELSEA Juni 30 bila kujali anacheza vizuri kiasi gani kwetu. Msimu huu umekuwa hauna kifani, na maanisha kombe la dunia lilifanyika majira ya baridi. Romelu hakuwa kwenye ubora wake katika michuano hii. Bado hawezi kurejea katika hali yake bora aliyokuwa nayo katika miaka ya hivi karibuni, mwisho wa nukuu, Marotta alisema kabla ya mechi dhidi ya Porto. Inter ilimsajili Lukaku kwa mkopo kutoka CHELSEA msimu uliopita. Msimu huu Mbelgiji huyo amefunga mabao 5 na kutoa asisti moja katika mechi 18 akiwa na AC Milan, ukipenda Nerazzurri. Lukaku alikuwa mfungaji bora wa mabao katika timu hizo waliposhinda Serie A mnamo mwaka 2021 kabla ya kurejea CHELSEA. Hata hivyo, jeraha lilimzuia kurejea Italia. Amecheza mechi 18 pekee katika mashindano yote na kuanzia katika michuano 10 peke yake. Na katika michezo hiyo alifunga mabao 5 na huu ndio ufungaji wake mdogo zaidi tangu msimu huo wa mwaka wa 2012. Huu ndio mwisho wa video hii, lakini hivi sasa ningependa kukuomba ujisajili katika kituo hiki ili kila wakati tutakapokuwa tunazindua video mpya utakuwa wa kwanza kujulishwa. Asante.